Malaika, ikiwa ni sehemu ya 16 inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa vyema na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Bado anahema. Tizama, ni mzima. Yalikuwa ni maneno yaliyotoka katika kiringi cha watu waliokuwa wamezunguka. Minong'ono ya hapa na pale iliendelea kusikika kichini chini. Watu waliendelea kuongea huku nyuso zao zikiwa zimetawaliwa na huzuni. Punde ulionekana mwili wa Akida ukiwa upo chini, huku kichwa chake kikiwa kimetawaliwa na damu. Hakuna muda wa kupoteza jamani. Uhai wake ni wa umuhimu kuliko huruma tulizonazo, alisema Msamaria mmoja alionekana kujawa na hofu iliyopambwa na uhuruma moyoni mwake. Alianza kupiga hatua za taratibu na kusogea mpaka alipokuwa amelala Akida. Aliinama na kunyoosha mikono yake kama ishara kutaka kumnyanyua. Alishusha pumzi iliyoambatana na miguno mithili ya mtu aliyekuwa akinyanyua kitu kizito. Ghafla ilisikika sauti ikisema, peke yangu sitoweza. Tafadhali jamani, nisaidieni, alisema Msamaria yule kama ishara ya kuomba msaada. Ndipo wengine taratibu walianza kusogea na kumsaidia. Bila kupoteza wakati, walimchukua na kumpakiza katika gari la kumpelekea wagonjwa hospitalini. Katika nyumba moja ulisikika mziki kwa mbali. Taratibu mziki ulizidi kuongezeka na kuwa mkubwa. Alionekana Saliha akiwa na watu wake waliokuwa wamefanya pamoja dili la kuhakikisha Akida anapoteza maisha, wakiwa wameshikilia glasi za pombe kali, huku wakigongeana kama ishara ya kupongezana juu ya kazi nzuri walioifanya, bila kujua kuwa fumbo walilolifumbika lilizidi kufumbikwa. Pasipo wao kujua, sauti ya mtoto iliendelea kusikika huku akigaragara huku na kule, lakini hakuna aliyeonekana kumjali wala kumsikia. Kila mtu alikuwa biza akiwaza la kwake moyoni. Waliendelea kucheza na kurukaruka. Baada ya muda kidogo, aliyejiita mama wa Saliha alipiga hatua mpaka karibu na redio na kupunguza sauti. Tumeshafunga jamani, haina haja kupoteza muda. Kila mtu achukue chake na njia yake. Haina haja kuendelea kurukaruka hapa bila kujua nani atakayechutama katika hili. Wakati akiendelea kuongea, kila mtu alikaa kimya akimtazama. Kutokana na ukimya uliotawala kwa wakati ule, ulifanya sauti ya mtoto ichukue nafasi kubwa ya kusikika vizuri. Haraka haraka haina baraka. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake, maana kila mchezaji alikuwa na namba yake. Haina haja kutegua kitendawili ambacho kimekwisha teguka tayari, alisisitiza John, huku akiwa na macho ya huchu juu ya tukio linalofuata kwa muda ule. Saliha alikaa kimya tu akitazama mafahari wawili waliokuwa wakigombana ndani ya zizi moja. Jamani, haina haja kutupa mawe pangoni, tena ambapo kumetawaliwa na kiza totoro. Kama ni mchezo, kila mtu amecheza kwa nafasi yake. Hakuna aliyekuwa amecheza tofauti na namba aliyokuwa nayo. Kilicho tayari kuiva hakina budi kuliwa. Tumngojeni refa aje atoe maamuzi. Saliha alisema maneno yale huku akiwatazama. Muda ule ule ulionekana mlango ukifunguliwa. Alionekana mzee wa makamo kidogo akiingia huku akipiga hatua za taratibu. Wote waligeuza macho kwa pamoja na kusema, Karibu bosi, tumekusubiri kwa muda sana hujatokea. Alicheka sana na kuzidi kusogea. Sema mkwe wangu, alisema mzee yule kwa kebei ya hali ya juu. Hakuwa mwingine, halikuwa ni baba mzazi wa Akida, ndiye pekee aliyeingia pale. Je, baba yake Akida anahusika vipi katika mchezo huu? Na nini hatima yao baina yao na Akida pindi atakapozinduka? Na vipi kama atagundua kuwa Akida hajafa na yupo hai? Usikose sehemu ya 17 ya simulizi hii nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Ninapatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni. Eni.